Kijijini kwenu na kwenye ukoo wenu na kwenye familia na kwenye maeneo, unaona watu wengi wameharibika. Iko mbingu inaona mtu mmoja aliyepo mahali hapo, huyo ni wa thamani sana. Haleluya! Dunia ilikuwa imeharibika, lakini watakatifu walikuwepo. Hata kama nyumbani kwenu kuna mambo ambayo wanatamani kukuingiza kwenye mikataba ya ulimwengu wa giza, wewe ubaki kama wewe. Amen. Mpo umetoka? Jovian, ulikuwa umesahau nini? Tuko pamoja? Kwa maisha ya imani hakuna cha wengi wape. Hakuna. Maisha ya imani hakuna cha wengi wape. Kila mmoja anabeba mzigo. Tena ungeongeza ukaweka mwenyewe. Kila mmoja anabeba mzigo wake. Ya kwamba watu hawa hawawezi kuiabudu miungu. Mpango ukasukwa wa kumaliza watu. Mtakatifu hamalizwi. Mtakatifu hamalizwi. Mtakatifu hamalizwi. Kumpiga teke chura unamuongezea mwendo. Kuna watu wanatuhangaisha asubuhi wakidhani tumepatikana, kumbe ndipo tumepata. Huyo ndiye Mungu. Inawezekana hujanielewa ninachoongea. Kuna watu wanakusumbua lakini wanakuandalia utakatifu baadaye. Huyo ndiye Mungu tunaye. Biblia inaeleza wazi katika maandiko matakatifu kilichotokea wakati huo. Wakashitakiwa Shadraka, Meshaki, Danieli na Abednego, wakagoma kuiabudu hiyo sanamu. Biblia inaeleza milango ya ile nyumba ilikuwa wazi na hata madirisha kuelekea Yerusalemu. Waliendelea kuomba mara tatu kwa siku, hawakubadilisha mtazamo wao. Kuna watu wamebadilishwa taratibu za ibada. Kuna watu walikuwa wanaomba wamebadilika. Kama una Bwana aishie, usiendelee kubadilika, endelea kuomba mpaka kieleweke. Kama unajenga, jenga mpaka watu wajue. Somesha watoto mpaka waelewe. Wasipoelewa shauri zao, wataelewa baadaye. Huyo ndiye Mungu tunaye mtaka. Biblia inaeleza wazi katika maandiko matakatifu, ukisoma katika kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari wa 19 mpaka 21. Mama, kazi yako inarudi tena. Mnajibu wachache. Mtumishi, hawa watu hawajaelewa. Unaweza ukasaidia kuwaelewesha kwa Kiaya
Kwa Kiaya. Kama ni kusima.
huko huko au hapa, mimi sina shida, uwasaidie kwa sababu hawa watu wamejibu wachache, sina hakika kama wameelewa.
Yeah.
Kwa kuwa hamjaelewa, ngoja aje huyu azungumze kwa lugha ya nyumbani kwenu, yamkini mtaelewa. Zungumza kwa lugha ya kwao.
Mukama asiimwe. Mukama asiimwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwashobokerobe mshaja yagamba. Ainako mwayamu. Kuna wasioelewa lugha ya taifa ya Bukoba. Kuna wasioelewa lugha ya taifa. Kogia Bunyira, mnahitaji kujifunza. Tukiwahurumia hamtajifunza Kiaya. Tukiwabana kwenye kona mtalazimika kujifunza. Amen. Mshumba yanagamba abantu abali ukwema kubi. Katonda ekyakora ekine kibabere balimire kogwamu nikyo bagwamu.